Nataka nizungumzie utahira wa kichawi au mwenda wazimu. Kama una familia yako, una ndugu yako ameshikwa na utahira ama uenda wazimu wa kutupiwa, ama naanza kupata dalili za kuwa mwanda wazimu, dalili za kurogwa uchawi kuwa mwanda wazimu, ni tatizo la ubongo wa nyuma. Hili ni tatizo ambalo mtu humpelekea stroke. Kwanza anaweza akapata stroke, lakini anaweza akapata mapungufu kama ya utahira endapo atakuwa na tatizo la usingizi. Ukiona unapata tatizo la usingizi wa mara kwa mara na ukapata na ndoto za ajabu za kusikitisha, za kukimbiza, ujue ni tatizo la ubongo wa nyuma ambalo linaanza kukupelekea utahira. Lakini utahira huu, kuna utahira unaotoka kwa Mwenyezi Mungu na kuna utahira wa kurogwa, kwamba tunasema sasa hivi vijana wengi mnaita afya ya akili. Unamkuta mtu anazungumza mwenyewe barabarani, ili ni tatizo. Unamkuta mtu akitembea anarusha mikono na miguu, au anaongea peke yake, au akikaa chumbani anaongea peke yake. Ili ni tatizo linalotumiwa na jini Aswi, ambaye jini huyu Aswi anakaa katika medula oblongata, katika ubongo mkubwa wa mwanadamu, katika ubongo wa medula oblongata. Lakini dalili za wewe kwamba umekumbwa na jini wa kitahira, kwanza ni kupata kipanda uso cha mara kwa mara, lakini ngozi kukunjika mbele ya uso, na haswa uchangiwa na mawazo. Unapata mawazo, unapata kipanda uso, mawazo yanakuja na kuondoka. Lakini pia maumivu ya kichwa, dalili ya kuwa tahira, maumivu ya kichwa mara kwa mara. Aina ya maumivu ya kichwa hutokea ndani ya mishipa ya kichwa ya kusafirisha damu na ukuletea madhara makubwa ambayo baadaye unapata utahira. Lakini kipanda uso kinapanda kichwani, haswa karibu na jicho, hudumu kwa muda mrefu hata kupelekea kuacha shughuli zako. Hii ni dalili ya kuwa tahira, kwamba wewe umetupiwa uchawi wa kuwa tahira. Na unaweza ukapata mafua kiasi ambacho yale mafua ukashindwa hata kutambua kwamba una mafua, mpaka mtu anakwambia toa makamasi. Hii ni dalili kwamba utahira unaanza taratibu. Kuto kufua nguo, kuto kuvaa mavazi twahara, kuto kujisafisha, kuto kuwa msafi ni dalili ya kupata utahira. Lakini pia saa nyingine kukosa usingizi uchanganywa na mawazo ya ajabu ajabu upelekea mpaka wewe unataka kujiua. Lakini pia kupata ndoto mbaya, kuota za kutisha. Yaani mtu anaamka usiku anashtuka, au anaamka usiku anakimbia. Hii ni dalili kwamba wewe umetupiwa majini ya kitahira. Lakini pia tatizo hili hupelekea jicho la kushoto na jicho la kulia husababisha ugonjwa wa mtoto wa jicho, au inaweza ikakuletea baadaye hata maradhi ya kansa. Ndugu yangu mpendwa, ukiona una dalili za kuongea peke yako, ukiona una dalili za kuwa mchafu, ukiona una dalili za kutokupenda vitu vizuri, ukiona una dalili za ndoto za ajabu ajabu, ukiona una dalili za kukaa peke yako, ukiona una dalili za kutokupenda kujihusisha na mawazo ya wanadamu wenzio, ili ni tatizo la utahira linaanza katika akili yako. Na utahira huu unaletwa na majini aswi ambao wanaingia katika ubongo mkubwa wa medula oblongata. Tatizo hili linawakumba sana kina dada ambao wanafikia umri wa kutaka kuolewa na umri wa vyuo, wanaosoma vyuo. Na tatizo hili linawakuta vijana wengi ambao wamesha graduate vyuo, sasa wanataka kutafuta kazi. Haya ni matatizo yanawakuta vijana wengi. Nyinyi mnaista kwamba tatizo la afya ya akili. Afya ya akili ipo, lakini pia na mkono wa pili wa mashaitani nao unakaa katika ubongo wa medula oblongata. Hii ndiyo utahira wa afya ya akili. Alamsiki na Mungu akubariki. Endelea kupata faida hizi.